Tumesoma katika vyombo vya habari, tunaambiwa kwamba sasa watoto wetu ambao wanastahili kukalia mitihani ya kitaifa, serikali imependua ile free examination. Sasa president anasema kuanzia next year wazazi waanze kulipa examination fee. President William Ruto, my brother, listen to me, don't go there. Watu maskini, they will drop out of school. Ukihitaji wao walipe pesa ya mitihani, that one no. Na wewe sikia, mzazi wa Kenya sikia, we are in a bad place because of CBC. Watoto wa maskini wametoka katika shule kwa sababu ya complicated university funding model. Watoto wa maskini wametoka university. Sasa tukiuliza maskini vile vile walipe mtihani, inamaanisha tunataka kutengeneza taifa ya kusomesha matajiri peke yao. Mr. President, sir, if you want children to pay examination fee, basi sawa, wacha watoto wa matajiri ambao wako private schools walipe, lakini watoto wa walalahoi in public schools wafanye mtihani for free.
Tumeona hapa mambo ya factories za miwa ikifanyiwa privatization. Nafikiri lile ambalo wanasiasa hawatuambii ni kwamba safari ya kufanya privatization haijaanza na Mheshimiwa William Ruto. Safari ilianza wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na wakaweka task force ambayo ilisimamiwa na gavana wetu aliyekuwepo akiwa chairman wa COG Bwana Oparanya, na co-chair wake alikuwa Bwana Kiunjuri. It is the task force report that recommended that the only way we can sustain our sugar factories is through privatization. Hakuna haja ya kusema kwamba serikali itakatalia hizi viwanda wakati wafanyikazi hawapati mshahara kwa wakati, wakati wafanyikazi wanahangaika, wakati miwa ikipelekwa wakulima hawalipwi kwa wakati. Lile ambalo tunaomba ni kwamba Mheshimiwa Rais, we support privatization. However, we want to request that there is proper stakeholder engagement to ensure that the farmers are paid on time, to ensure kwamba wale washikadau wote ambao wako pale wanashughulikiwa vilivyo. We don't want a privatization process that will look like the one we had in Webuye Pan Paper.
Gilbert alinipenda sana, tukafanya harusi kubwa katika kanisa, na amekuwa mtu wa karibu sana, amependa watoto wake, nami pia alinipenda na akaniweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alipenda familia yake, akapenda pia familia ya kwangu, licha ya kuwa sikuwa na baba. Alishika mama yangu mkono kama mama yake mzazi. So alikuwa mtu wa
Time ambayo tumekuwa naye, alikuwa kiongozi mzuri wetu, we loved him. I voted for him katika election ambayo ilipita. I'm a voter in AFC Leopards. I'm a member of Bunyore branch.
Kuja kusindikiza ndugu yetu Andugu, na mheshimu sana. Wakati alikuwa mgonjwa nilisafiri kwenda Mombasa kwenda kumwangalia, nikamwangalia nikasema, "The only thing I can do is pray for you." Yeah? But he was a good man. Kama huyo jamaa na ugonjwa wake, wakati wa AGM Nairobi alikuwa akafika kwa AGM